Ripoti ya vipimo vya wachezaji kwa ajili ya ligi ya under 17 msimu huu, Azam FC wamepita wachezaji 8.
Yeah, niliipata hiyo na.
Kati ya wangapi?
Young Africans wamepita wachezaji 6. Kwani wewe hujui timu ina wewe utajua timu inatakiwa kuwa na wachezaji wangapi?
Kati ya kikosi kizima, okay. Nimekuelewa.
Na tutajie tu idadi.
Azam FC 8.
Azam FC wachezaji 8. Young Africans wachezaji 6. Pamba wachezaji 9. Stand United wachezaji 4. Songea United wachezaji 3. Tabora United wachezaji 3. Geita Gold wachezaji 6. Mbeya City wachezaji 2. Tanzania Prisons wao wamepita wachezaji 28. Sawa. Magnet Youth wachezaji 15. Cosmopolitan wachezaji 7. Karume Youth wachezaji 4. Kiluvya wao wachezaji 26. Fountain Gate wachezaji 2. Simba wachezaji 4. Sawa. Timu zenye matatizo: Mbeya Kwanza, picha zina uongo. Simba picha zina uongo. Magnet wachezaji 3 wamedanganya picha.
Paka picha. Kwamba ameweka picha ya zamani au?
Karume Youth wachezaji 7 wamedanganya picha. Dodoma Jiji picha zina uongo. African Sports tunaomba picha original kwa ajili ya clarity. Wameomba picha original kwa ajili ya clarity. JKT CD zina password hazifunguki. Transit Camp wako pending. KMC picha zina uongo.
Hapo kwenye picha zina uongo, yani umeiacha picha ya kwako sasa hivi una uchebe au sio?
Au imeeditiwa.
Umeleta ya zamani sio? Ukiwa mdogo mdogo umeuacha waraza.
Sasa kumbe
Kaka kuna.
Lakini mbona kama Ambangile matatizo kuna sehemu ambapo yanaanzia. Hawa ni vijana ambao wamewataja. Bila shaka pako pa kuanzia. Sasa kama uongo tunautengeneza huku chini, matokeo ya baadaye mnafikiri yanaweza kuwa chanya kweli?
shida ni nini unajua?
Shida tunaitengeneza wenyewe.
Ngoja nikwambie Mwanaidi, shida sisi kwenye level ya kukua tunaleta ushindani. Sio kama unaelewa.
Yeah.
Huku under 17 ni sio level ya ushindani, ni level ya developing. It's a developing level. Sasa sisi huku nako tunataka tulete ushindani. Mimi lazima niwe bingwa. Of course sio kitu kibaya, lakini ushindani huo uwe kwa kushindana namna ya kudevelop vitu halisia, sio kucheat.
Okay.
Umeona kuna watu kama Prison hapo wamepitisha wachezaji 27. So that means timu inahitaji kuwa na wachezaji wasiopungua hao 24, 25, 27. Alafu kuna timu ni wawili tu ndo wamefuzu. Kwa maana yake kuna watu 20 na 20 plus wamefeli vipimo.
Pimo.
Haviko sawa. Sasa jaribu kufikiria hiyo ratio ni kubwa kiasi gani. Timu ambazo wachezaji 20 plus ndo wamefanikiwa kupita vipimo ni mbili tu almost kwenye hii list.